Unga kwa chuya na pepeta, chafuka kuya na pepeta, unga kwa chuya na pepeta, chafuka kuya na pepeta. I love myself, yeah. I love myself, yeah. Navyofanya dele mimi, rappers vichef chef, yeah. Navokoza, god damn it, wanasepa kwenye map, yeah. Like I lost boys, na rise for top, yeah. Na rise for top, yeah. Kila dude ni top, yeah. Kila beat na cop, yeah.
Dead tunasemaga, au sio? Hivyo yani, tuko na wageni studio pia. Time hapa ni time ya ku drop that session ya interviews na kuweza kuji introduce kwenu pia kwa wale ambao maybe ulikuwa haujawajua. Then this is another time, this is the new opening kwako wewe, right?
Well, basically Mabantu wamerudi. Kama mlikuwa mwafahamu ni kundi ambalo mimi mwenyewe nalikubali kinoma noma, ambalo limekuwa likikua tukiliona ndani na mbele ya macho yetu, lakini so far mwanadada ndio inabidi sana ajitambulishe kwa watu ambao wanamwangalia kwa mara ya kwanza.
Kwa jina naitwa Rolly, kwa wale ambao wananiona kwa mara ya kwanza.
Rolly.
Rolly.
Ooh.
Rolly ni nani?
Rolly.
Rolly ni nani?
Rolly ni msanii ambaye ni wa kike anakuja, ambao anakuja kwa kasi, lakini pia ni msanii ambao anakuja vizuri sana kutambulisha vitu vyake vizuri kwenye jamii ambayo itamuelewa na kumsoma vizuri, kwa wale ambao watakuwa makini sana.
Mziki wa aina gani unafanya, Rolly?
Nafanya mziki wa Zouk.
Zouk.
Yeah.
Good.
Okay.
Yes, wanaofanya zuko wako wengi.
Ndio.
Don't you think competition inakuwa ni kubwa kidogo na
Oh, competition iko kubwa sio sababu. Kila mtu ana nafasi yake katika maisha. Lakini pia kuna tunasema kwamba ukiona kama competition ipo, waga tunasema kwamba kuna kitu cha kusema kwamba unahamia sehemu nyingine, lakini unaangalia wapi utaweza kwenda vizuri sana.
So competition ikiwa kubwa kwenye Zouk utaama.
Pia naimba R&B. Siwezi kuhama kwa sababu najikubali.
Okay.
Naamini kwamba nitafanya perfect.
Five Select today tunafanya premiere for the first time, utakuwa unaangalia ngoma ya Mabantu.
Sawa.
Guys, kwanza tuzungumzie ngoma ya mwisho ambayo ilikuwa ni nzuri na ambayo ilikuwa ni ya mabadiliko makubwa sana kwenu. Results zikoje? Maendeleo yalikuwaje?
Cha kwanza napenda kumshukuru Mungu, alhamdulillah. Ujue upokezi wa Sundi ndio umetufanya sisi kukaa chini na kutengeneza kitu kikubwa chingine.
Okay.
Ya, na imani watu wasingetupokea vizuri tusingekuwa na moyo kufanya kitu kikubwa kama chingine tulichokuja nacho leo.
Yeah.
Tunamshukuru sana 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 Mungu zaidi na zaidi na zaidi zilizopita.
Kwa mtazamo wangu naweza nikasema Sundi ni ngoma kali, lakini hamjaipa nafasi ya yenyewe kuweza kutembea na kuweza kupenya vizuri to a point kwamba tunaweza tukaachia ngoma nyingine.
Yeah.
Haoni kwamba mnakuwa mnaiua Sundi?
Unajua before hatujachia Sundi tuko tuna taratibu ya kuachia nyimbo mwaka hadi mwaka. So mapokezi ya Sundi yalikuwa makubwa mpaka watu wakawa waamini tena, wakahisi labda tutakuwa na ujio ule ule, yani kwa mwaka hadi mwaka.
Last time tulikutana hapa ilikuwa ni tunaachia ngoma kila baada ya miezi 3.
Miezi.
Yani baada ya Sundi. Hapa hapa tuliongea nikasema kwa hiyo inakuwaje utaratibu utakuwa ni mwaka mwaka, na ukasema hapana. Sasa hivi ni ngoma kila baada ya miezi 3.
Hawezi kuamini. Yes, hawezi kuamini Sundi imekuwa nyimbo kubwa mtaani mpaka watu ambao yani ina miezi miwili.
So Sundi imetimiza miezi 3. Ina miezi 2.
Ila si unajua tunafanya muziki kwa ajili ya mashabiki, mashabiki wanataka bidhaa mpya haraka iwezekanavyo. Tena ilikuwa inahitajika bidhaa mpya toka ikiwa na mwezi mmoja. Ilikuwa inahitajika nyimbo mpya. Kwa hiyo tumeingia kwenye competition za watu tofauti tofauti.
What if hii hapa isipofanya vizuri kama ilivyofanya Sundi, tutatoa tena nyingine baada ya mwezi mmoja?
Kwa sababu muziki ni kazi yetu na tuna bidhaa nyingi ndani. So hapa tu.
Mtu akiingia kwenye industry sana sana muziki, ukishafanya vizuri mashabiki huwa wana tabia ya kuwafananisha na watu wengine ambao wanafanya vizuri. So far Mabantu inafananishwa na kundi gani ambalo linafanya vizuri hapa Bongo Fleva?
Kiukweli kwa sasa hivi hapana, kwa sababu bado, kwa sababu kila mtu ambaye anaangalia kazi zetu.
Bado.
Ukiangalia hata YouTube yetu, comment nyingi sana za watu wanakwambia tunawaona mbali sana. Kwa mtu akishakwambia vile kwamba amekuona mbali hakufananishi na hapa. Yeah.
Yeah. Okay.
Tumeona breakout ya wasanii ambao wamefanya vizuri na wametrend, wameenda. Mabantu wameshaanza kufanya shows
Of course.
Ndio bro.
na hela imeshaanza kuingia.
Yeah, of course.
Mpaka sasa hivi toka tumeanza game tuna shows ngapi ambazo tuko kwenye record nazo?
Tumefanya ambazo bado au tayari.
Ambazo tushafanya ni kama oh.
Tulikuwa tunatua ya kanda kwapi ku Mwanza, Shinyanga, Kahama, tulikuwa na tunatua hiyo, tumemalizana nayo na nafikiri Mwenyezi Mungu akijalia tutakuwa tunatua huku, tutaanzia Morogoro, Dodoma, Iringa, sio hivyo Tanga, mikoa kama hiyo.
No.
Tulishafanya hatua ya kwanza, ya pili inafuata inshallah.
Ni kweli watoto wa kike, nikimaanisha kwamba wasanii wa kike hawachukuliwi serious sana wakiwa studio?
Hapana.
Kuna ukweli wowote?
Hakuna ukweli wowote. Ni jinsi gani mtu jinsi alivyoingia, alivyoanza. Unajua jinsi ya kuchukuliwa seriously ni jinsi ambavyo umejiexpress yourself. Yeah.
Kwa hiyo unavyo start kazi yako ndivyo jinsi ambavyo watakuchukulia, lakini ukianza seriously na wewe watakuchukulia seriously.
Okay. What if ukapata umaarufu zaidi kuliko pesa? Utafanyaje?
Nita maintain umaarufu ili nipate pesa.
Kweli?
Yeah.
Umaarufu ukubwa kiasi gani?
Oh, siwezi nikaelezea kiasi gani, maana
Kama nani, let's say tumchukulie mtu.
hapana, naangalia on my side.
Kama Wema. Kama Wema.
No, siwezi kusema kama fulani. Kila mtu ana umaarufu wake kulingana na stage yake, ni wapi umepata umaarufu, umekuwa mtu fulani. Kila mtu ana umaarufu wake kwa nafasi yake.
Okay.
Imeonekana Tanzania inaongoza sana kwa kuwa na wasanii wengi wa kiume. Tukiwa tunasema kwamba wote wanaotoka huwa wana mafanikio makubwa na kufanya vizuri kwenye game. Unahisi ni nini ambacho kinawafelisha watoto wa kike kwenye industry kuweza kutoboa?
Oh, sijue sana lakini kulingana na yeah.
Wewe ni msanii ndo unaingia kwenye game, unabidi ujue sasa. Ukiniambia hujui na maana yuko tayari kufeli.
No, siwezi kukubali kufeli. Mimi nahisi ni kwa sababu ya jinsi ambavyo ni jinsi gani wanamudu ile kazi. Yaani ukweli ni kwamba kazi ya usanii sio kazi lele mama, inabidi ujipange sana. Kwa hiyo ukiangalia zile mission ambazo tunafanya, sometimes tunafanya kazi night nini, kwa hiyo unakuta watoto wengine wa kike ni lele mama, unakuta wengine wanafeli au unakuta wengine familia zina take care sana.
We ni mtoto wa kike yupi sasa? Familia inakusupport kwenye muziki wako? Ni nani anayekusupport na management?
No, mi sina management
Unawezaje kuendesha muziki wako mwenyewe?
binafsi yangu. Yeah, nina fight, najua kwamba natafutaje, nafanyaje ili niweze kufanya muziki, kwa sababu ndo hivi naingia kwenye industry. I think nitapata supporters wengi sana. By then nina supporters kutoka sehemu mbalimbali tofauti.
Okay.
Yeah.
Yeah.
So sikia guys, nitakwambia faida za kuwa na heshima. Ya kwanza, of course, lazima ukiwa na heshima unajijengea mazingira ya kuheshimika pia na watu wengine, unajua. So hiyo ni faida moja kubwa ambayo inakufanya wewe uwe na heshima. Kingine ni kwamba unapata baraka kwa watu. Unajua watu ambao wanasema mimi mtoto mimi nampenda kwa sababu ana heshima, huyu kijana mimi nampenda kwa sababu ana heshima. Hiyo pia inakuwa ni baraka. Alafu mtu hawezi kukufikiria kimabaya. Kwa hiyo unakuwa umejitengenezea reputation nzuri kwa watu kwa sababu ya heshima uliyoko nayo. Na pia unaweza kuishi na mtu wa aina yoyote kwa sababu watu tunatofautiana sana, lakini ukiwa unaheshimu unamtreat kila mtu the same, haumtreat mtu kwa sababu huyu ana hela zaidi, huyu hapa ni mzuri zaidi, huyu hapa si ni mnene zaidi. Hapana. Kwa hiyo una uwezo kuishi na mtu yoyote, lakini kama unakuwa huna heshima inakuwa ni ngumu zaidi na ngumu kubwa kukaa na watu wa aina yoyote. Kingine kwamba ni ustaarabu pia, you have to have respect. So, kwa sababu ni ustaarabu, unakosaje adabu afu mbele za watu wa rika la aina yoyote. Alafu cha mwisho ni kwamba ni jambo la busara na pia ni baraka in terms of kama unamheshimu mama yako ama mtu mzee, watu ambao wametuzidi umri sana sana, mara nyingi wao ndio wana nafasi kubwa kukuachia baraka. Si kusikia mtoto mdogo akiacha baraka kwa mtu mkubwa, lakini mara nyingi tukiheshimu wale ambao wametuzidi umri na wa chini the same, lakini baraka mara nyingi zinatoka kwa wale ambao wametuzidi umri. Na kuna tofauti kubwa sana kati ya heshima na uoga. Kuna watu wengine wanatafuta ile kuogopwa na mtu sijui nini ile nini, hii ofisi nzima inaniheshimu mimi. Not really, wengine saa ingine wanaogopa tu kwa sababu ya what you can do, lakini in real sense heshima is earned. Yani kwamba lazima umpe mtu sababu ya yeye kukuheshimu. Mimi siwezi kukuheshimu tu out of the blue na kuheshimu tu nini. Sometimes lazima unipe heshima na mimi nikuheshimu pia. So kuna faida nyingi na pia mara nyingi ni win-win situation. Usitake kuheshimiwa tu kama unadharau watu wengine, hapana. Ukiona watu wengi wanakudharau maana pia wewe unadharau. Kwa hiyo jaribu kuheshimu mkubwa na mdogo ili uweze kuwa kitu sawa. Yes.
True that, easy like that. Design kama una mchongo wetu ambao umedondoka kwa siku ya leo. So tunakwenda kwenye short break. Tukirudi mjengoni tutapata nafasi ya kutazama video ambazo zimeweza kufika studio kwa siku ya leo. Lakini all in all, Vodacom ndio wanaosababisha mtandao wa kasi, yani internet ya kasi pia na vifurushi ambavyo ni nafuu kwa wale wanangu wote. Ace, easy. Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. We're killing time like nobody's business. Toka time ile tumeanza mpaka time ya hapa. Yes, baada ya Sundi ni kibao kipya sasa ambacho wamekuja nacho Mabantu and inaitwaje hapa?
Boda boda.
Boda boda.
Yeah.
Video kafanya nani?
Lugha Swahili.
Na production ya audio Kimambo, right?
Kimambo.
Oi.
Tupeni history kidogo ya boda boda before tujaiangalia. Like why boda boda? Tulikuwa tunafikiria nini kwa boda boda?
Unajua labda sisi kwanza sisi tunapenda sana usafiri wetu mkubwa sana ni bodaboda.
Okay.
Sana. Tunapenda sana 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 pikipiki.
Ila ni hatari ujue.
Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuna kipindi tulipewaga zawadi na shabiki yetu kutoka nje ya pikipiki. Yeah.
No.
Asante sana. Tulipataga zawadi. So Promotion yetu ya Sundi, kila station tunaoenda tulikuwa tunatumia pikipiki.
Okay.
Pikipiki. Si ilikuwaje mpaka kija bodaboda, but tulitamani tufanye kitu ambacho kinahusiana na bodaboda mpaka kaja bodaboda hivyo.
So hii ni kama shout out kwa watu wanaendesha boda boda na walivyo.
Kwa bodaboda wote, cause ni kitu ambacho kinatusaidia sana. Yaani asante sana kwa bodaboda sababu ndio usafiri wetu mkubwa, ndio ambao umetufanya mpaka Sundi kufanya vizuri. Kila sehemu tulikuwa tunaenda na pikipiki.
And they're really good.
Alright. Oi, press play this one, bro.
Boda boda.
Kimamba on the beats. Boda boda, yetu boda boda. Leo tutoke maima, ruksa ukipaka kaina, kwakonisha saina, cha kuvoroga alivyosema Daina, maana moyo wangu kwako utaniacha hoi, ruti boda boda kijiji, tukirudi zame kwa ndichi, mtamu kamboga, ile ukizungusha unanikoroga.
Okay.
Boda boda.
Naona officially huu ndo tumeamua uwe mziki wetu sasa, si ndio?
Yeah.
Ni nini ambacho kimetupush kuweza kusema kwamba oi, huu ndio inabidi uwe mziki wetu, sababu tumeona Sundi maadhi haya haya pia na bodaboda imekuwa humo humo.
Ah, okay. Tofauti kwanza ni mziki tofauti. Sundi na bodaboda ni mziki tofauti, but ni mziki utofauti yake ni mziki tofauti na Tanzania. Huo ndio tofauti wake. Tulijaribu kubadilika. Ujue miziki yetu ya zamani na ujue tunataka biashara, miziki yetu haisikiki hapa sasa hivi. Kuna mitandao, miziki yetu inaenda, miziki inaenda mbali sana.
Right.
So hii ni kitu ambacho nahisi hata mbele kwa watakipokea vizuri. Mungu atakufanyia.
Right?
Boda boda.
Let's try the zouk now. Let's try the zouk now. Different type of medicine. Ngoma inaitwaje?
Inaitwa Tete.
Tete.
Yeah.
Production kafanya nani ya video na audio?
Max Maiza kafanya audio na video kafanya Tedious Film.
Okay. Ni nini ambacho tumekizungumzia? I hope ni mapenzi, right?
Yeah.
I knew it. I knew it. I knew it. I knew it. Mapenzi na gani?
I just like missing somebody from far away. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nimekizungumzia sana. Kuna watu ambao tunakaa na wapenzi wetu, wanaweza kaa ni fulani ni fulani, wanakuwa mbali, sometimes tunawamiss, no?
Okay.
Wamemiss baby wako ndo pointi yako.
No, it doesn't that mean. Kuna vitu vingine tunakutana navyo kwenye jamii, tunakutana nao wewe, mimi na yule. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho nimeandika kwenye jamii kipo na ni watu ambao wapo kabisa. Kwa hiyo haijalishi kwamba ni mimi hapa, no.
True that. Oi, let's press play this one and watch it now.
Hello, mke wako mimi. Hello, niweke wazi mimi. Hello, mme wangu mimi. Hello, hello, naomba nisikie. I miss kissing you, my baby. I miss you touch me, my lover. Kiss me, kiss me, touch me, kuda me, love me. I miss you all over. You are my sunshine in the sky. I miss you all over. Hali yangu tete tete, sawa usiponijibu. Hali yangu tete tete, wewe nikikukosa. Hali yangu tete tete, usipokuona. Hali yangu tete tete, sawa usiponijibu.
Oh, mali yangu Tete. Oh, mimi nataka kujua tukiachana na muziki, ni mishe gani nyingine unaifanya?
Mimi nafanya biashara.
Unafanya biashara?
Yeah.
Yeah, I can see kwa sababu umeweza kupull out video ambayo iko poa na umeweza kushoot na production ambayo iko invested kwenye industry kwa muda mrefu sana, right?
Asante.
So big up stars ziende kwako.
Thank you.
Yo, we're killing time like nobody's business, man.
Tatu Mzuka wanakuambia ni rahisi sana kujishindia pesa, na good thing ni kwamba Jumapili hii ambayo itakuwa ni siku ya mama duniani, Mother's Day, ni kwamba ukishinda wewe, mama yako pia unaweza kumpa boost. Yaani mfano ukishinda milioni 100 kupitia Tatu Mzuka, milioni 30 inakuwa inaenda kwa mama yako mzazi ama mlezi. So fanya kubet this time ili ushinde wewe, alafu na pia mama yako aweze kushinda, afu inakuwa ni best thing ever, afu inakuwa ni zawadi kubwa sana kumpa mamako mamilioni ya pesa kama zawadi. So nataka unipe namba moja ya bahati ili tumpe atakayecheza kuingia kwenye jackpot ama kujishindia pesa ya dakika hiyo hiyo. Namba moja tu ya bahati yoyote.
Moja.
Moja tu.
3.
3. Hapa 9.
9.
7.
397 ni kama zawadi yetu ambayo tunadhani maybe ukibet nao unaweza ukashinda. Kwenye kumalizia neno EATV mwisho wake, alafu tuma kwenye namba ya kampuni itatumzuka katika muamala wako ambao ni 555111. Unaweza kubet kuanzia shilingi 500 mpaka 30. Uamuzi ni wa kwako, fanya kubet. Unaweza ukashinda papo hapo ama unaweza kuingia kwenye jackpot kubwa kujishindia milioni 100 ama milioni 140, alafu mamako anapata boost ya milioni 30. Uamuzi ni wa kwako, nafanya faster kuchangamkia kwenye kubet. Unajua unaweza kubet kila saa.
True that. Oi, kuna video mbili ambazo tunazipata leo ikiwa ni Friday. Ya kwanza kabisa ni kutoka kwake Mario anakuambia Yale, alafu B tunaye si kijana mwingine anaitwa Shelby Medicine anakuambia Poa.
Poa.
Alright. True that. Ungeambiwa umshirikishe mtu mmoja kwenye nyimbo yako hii hapa, ungemshirikisha nani?
Wa kiume wa kike?
Wewe tu, si hatujui tena.
Ningemshirikisha Beka Flavour.
Beka Flavour.
Yeah.
Alright, oi. Kama vipi tudondoke na short break right now, tukirudi mjengoni ni CHEMBA baby.
Welcome back in the building.
We're back.
So, Jumapili itakuwa ni siku ya mama duniani na tungependa kujua ukipata opportunity ya kumwomba mamako msamaha ama kumshukuru ungempa maneno gani na ni shukrani kuhusu nini ama msamaha kuhusu kitu gani? Kwa haraka haraka tu.
True that, true that, true that.
Kama ni shukurani, nisema ningependa kumshukuru kwa kitu fulani, kama ni msamaha ningependa kumwomba msamaha kuhusu kitu gani?
Namshukuru sana mamangu kwa kunilea, kwa sababu kuna malezi ambayo wamenilea nikiwa hata na rafiki zangu. Kuna kitu lakini mama kuna nipo tofauti mimi na hao.
Yeah.
Kwa namshukuru sana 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 mamangu kwa malezi alionipa.
That's good.
Yeah.
Upper roll.
Ise, mimi kama hiyo siku ikitokea, nitamshukuru sana mamangu, amenitoa mbali, alafu amenitengenezea mazingira ambayo naweza nikajiona kwamba niko tofauti kidogo na watu wengine, kidogo najiona kwamba mimi kuna kitu fulani nimetofautiana na wengine. Namshukuru sana mamangu.
Thank you.
Yeah.
Pale.
Mamangu nitamwomba msamaha. Msamaha ambao nitamwomba mamangu, nipo kwenye kipindi ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu muziki wangu ndio unaanza kuonekana.
Yeah.
Ila mamangu ni mwanamke ambaye anapata lawama nyingi sana kupitia mimi.
Yeah.
Ukweli upo hivyo. Mamangu ana sometimes anaweza akafanywa kitu, akaombwa kitu. Kwa kujua mtu kabisa anamuomba kitu, labda mfano ndugu zangu anaweza kumuomba mamangu pesa. Naongea swali limeniuma. Mamangu anajua kabisa kile kitu hana.
Yeah.
Ila kwa sababu wanajua mtoto wao anafanya kitu fulani anaweza kuwa nacho, kwa anakuwa na mnini mamangu.
Yeah.
Kwa hiyo mamangu anapata lawama nyingi sana kupitia mimi kwa sababu anaamini mimi na pesa. Kwa hiyo mamangu pesa atakuwa nayo tu. So mamangu naye namlaumu sana.
Oh.
Yaani ndugu zangu jamani, da.
That's bad.
Inaniuma sana kwa mamangu serious.
They've got to stop.
True that, you.
See why? For me, I both napenda kumwomba mamangu msamaha kwa kila niliyomkosea because it's me. Mi naweza nikakosea muda wowote na mara nyingi waga sifanyage kile ambacho mamangu anakuwa kuna mtu yani kuna msichana fulani mamangu angetamani mimi niwe, nahisi kama nimemdisappoint kidogo, lakini kwenye shukrani I thank my mom kwa kila kitu. This vanilla is because of my mom and basically I'm trying to be the better version of my mom na amenifanya mimi nije kuwa mama bora kwa watoto wangu ambao watakuja. So thank you mom kwa kumlea mama mzuri anayekuja in the future. So I love you mama.
True that, true that, true that.
Kwako?
I mean, shukrani fresh na msamaha pia fresh kwa yote.
Yeah.
Yeah. Oi, tuna kill time like nobody's business toka time ile tumeanza mpaka time hapa.
Yeah.
I hope you guys mmeenjoy zile videos zote ambazo tumeweza kuzidisplay kwenu kwa siku ya leo. I hope you guys pia mmeenjoy zile interviews ambazo tulizokuwa nazo kutoka kwa wageni. Shukrani sana kwa wageni ambao wameweza kufika kwa siku ya leo.
Thank you guys for kuja.
This is how we killed it, baby.
Hey.
It's another Friday. Pia tunakuachia opportunity ya wewe kuweza kuangalia ile ngoma ambayo imeshinda kwa siku ya leo. Lakini kumbuka Vodacom ndio wanaosababisha mtandao wenye kasi kuliko mitandao mingine yote hapa town. Mshindi ndio huyo hapa.
Mm, ah, mm, oh my, mm, yeah. Navyojua kuteleza wala sio kuanguka, nawe mwanadamu hujatimia, utakosaje kuyumba? Oh, najua umeniweza, kwako siwezi furukuta, sikutamani furaha wanione siko na yeah.
Maana na mie sizifati zao nyayo, najivika ushujaa, najivua jakara yo, maana.